Karibu sana mwanafamilia wa VOT Media, ni kujuze kuhusiana na sports, kuhusiana na michezo, na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni mashabiki wa Arsenal leo hii wameamka na tabasamu zito sana, kama muda wa kulala umeongezwa hivi. Leo hawaendi kazini kwa mujibu wa ofisi zote ambazo mabosi wake ni mashabiki wa Arsenal. Hii ni kutokana na mchezo wa jana ambao umepigwa pale Wembley. Unafahamu huu ni uwanja wa timu ya taifa ya Uingereza. Ilikuwa imepigwa pale moja bonge la mechi siku ya jana, ambapo alikuwa anatafutwa mbabe ambaye ataondoka na kikombe hicho cha ngao ya hisani. Sasa ubingwa ulichukuliwa na Arsenal au vipi, akimchapa Manchester City kwenye penalty, na Arsenal alifanikiwa kushinda penalty 4-1. Sasa ubingwa huu wa Arsenal umemvuruga kocha Pep Guardiola akiwa ni manager huyu klabu ya Manchester City kutokea pale jijini Manchester. Kocha Pep Guardiola bwana ameishutumu kanuni mpya ya soka la England kutokana na bao la kusawazisha la Arsenal ambalo limepachikwa dakika ya mwisho kabisa lililoisaidia miamba hiyo ya London kutoa ngao ya hisani. Sasa Guardiola ameilaani sheria hii, na Guardiola bwana amesema mchezo haukutakiwa kumalizika haraka kiasi kile. Lakini pia aliongeza akitania kwamba mchezo huo ungeweza kuchezwa hata kwa siku mbili mfululizo, akimaanisha kwamba kutokea jana jioni basi mchezo huo ungemalizika siku ya leo fresh tu, ambapo bao hilo la kusawazisha lilifungwa na mshambuliaji Leandro Trossard ikiwa ni dakika 11 katika zile 16 na sekunde 34 zilizoongezwa katika mchezo huo uliopigwa hapo kwenye dimba la Wembley. Dakika 16 na sekunde 34 zilizoongezwa katika mchezo huo ulikuwa ni mtindo mpya ambao umeanza kutumika kwa mara ya kwanza nchini England baada ya kwanza katika kombe la dunia pale nchini Katari. Unafahamu iliwekwa hii sheria ya kuongeza muda wote ambao umepotea. Kwa mara ya kwanza sheria hii imeanza kutumika hapo England, na mchezo wa kwanza ndio huu ulikuwa wa ngao ya hisani kati ya Manchester City pamoja na klabu ya Arsenal, au sio? So dakika ziliongezwa 16 kufidia muda ambao ulipotea wakati wa mchezo. Lakini katika uwanja huu wa Wembley ziliongezwa dakika 6 pekee, lakini muda uliongezeka baada ya ugomvi kati ya Kyle Walker pamoja na Thomas Partey, mwamuzi akiongeza dakika nyingine 7. Sasa kutokana na ule muda uliopotea katika ugomvi huu, mwamuzi akaongeza dakika zingine 7. Guardiola yeye amesema kwamba tunatakiwa kuzoea hili, tulishinda bao 1-0, nilidhani kwamba hakukuwa na matukio ya kuongeza dakika 8, lakini ni swala zuri kwa bodi za kimataifa za soka na kwa watu wote, kwa sababu hawashauriani kuhusu haya na makocha, hawashauriani na watu, wanakaa wenyewe tu. So yeye amesema kwamba ni swala zuri kwa bodi hizo za kimataifa ambazo wanakaa wenyewe bila kuwashirikisha makocha, umenielewa vizuri. So ilitakiwa wakati wanatunga hizi sheria ni wawashirikishe makocha, au sio bwana? So ndo hivyo, ubingwa umechukuliwa na Arsenal, umenielewa, baada ya kuwa na ukame fulani hivi, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Guardiola yeye ameilani sheria kuanza kutumika hapo siku ya jana, lakini pia ametaka hizi bodi ambazo zinakaa, yani vyema kama wangeshauriana na makocha, kwa sababu inakuwa wanatengeneza kitu kizuri. Big shout out pia kwa mashabiki wa Arsenal. Siku ya leo wanaendelea kulala mpaka mida fulani hivi ya saa nane nane huko, hakuna kuamka mapema, au sio? Hii hapa ni VOT Sports, hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.